Salaam.
Moza wakenda kupemphera ku Dar es Salaam.
Nikafika pale Goba.
Wakafika pala.
Nilipofika nikamkuta mama mmoja, yani ndiye ameshika huduma na mtoto wake, yani nikwambie
Apo akafika akamsanga mama imoza. Iyo ndiye akakora mavesi na mwana wake, mtoto wake, mwana wake ndiye akawa kuimbisha, ni wa kwanza kuimbisha, akuimbisha wanthu wazula kwenda hapa kuimbira haya na chikwama, na chikwama hicho vina vintu vya rangi, kuna blue, kuli yellow, kuli ifipa, kuli iswati, vyose vilimula.
mtoto wake ndo mwimbishaji wa kwanza kuimbisha, anaimbisha watu wanafurika, lakini kila anapoimbisha naona na mkoba, na ule mkoba una rangi rangi, rangi ya bluu, ya kijani, nyeusi, nyekundu, vyote vipo. Nikamwambia mama yake, nikamwambia mtoto huyu ana mkoba wa mama yako mzazi.
Akamphalira mama yake, kuti mwana huyu ana chibegi cha mama wako alikupata.
Akasema hapana, huyu mwimbishaji, huyu anaibeba ibada, huyu anaimba worship and praise, yeye ndio wa kwanza.
Akati yayi, huyu yakuimba, hiyo ndiyo nyamula, huyu ndiyo yakuimba anthu akupaa, huyu ndiyo huyo ndiyo wa kwanza.
Usema na mkoba wa mama.
Ukuta na baki anachibaki
Mama ndiyo naamini alikuwa mchawi, lakini mwanangu haiwezekani.
akuti nani wakati akawampa ali mwana wanu chingakwanirishika yako.
Nikasema twende kwenye mizani.
Akuti tiyeni wakupima,
Kwani mizani si ipo?
walisisa kupimira chilipo,
Hivi utabishana mtu wakati vya kupimia vipo?
akuti munthu tulimbane naye wasapimira chilipo, gwada pasi,
Piga magoti. Akapiga magoti. Nisikilize wewe uliokoko.
akagwada,
Nikasema piga magoti, akapiga magoti.
akati gwada, akagwada, akamba kupemphera, akapemphera, akapulika, wakutiwa wakuphalasha iwe, akuti nileke ine,
Nikaanza kuomba. Nikaanza kuomba. Nikasikia, wewe mhubiri, uniache mimi. Mimi niliacha mkoba hapa.
ine nilikalanda chibaki hapa, ndani kuchifumiamo
Wewe ni nani unatoa? Lakini baada ya kukaa na yule dada, akasema bibi yangu, wakati anakufa akanichukua akanipeleka kwenye kitanda, akasema huu mkoba nakupa, unafanya, una sindano, una kunguni, una viroboto.
akamba kukhala nayo akuti mbuya wane akafwanga akanitora akanipasa kuchipinda, akayoya kuti chikwama nakupasa utipangenge, kuna sindano, kuna nkhunguni, kuna viroboto vilimomo.
Akamuuliza viroboto vina nini? Akasema vikimnyonya mtu ile damu inakupa utajiri.
Amina.
Sindano ni kuchukua damu za watu ili upokee utajiri.
Sindano ndikutola ndopa za wanthu utenge mwana akazomera
Yule mtoto akakubali. Ndio maana anaimbisha mkoba uko hapa, wasio na macho hawezi kuona.
nichifuka akuimba chikwama chili awalije maso akakiona yake.
Haleluya!
Amen.
Kwa tamko lina nguvu sana.
Lishu linahongoza abuya
Hata bibi zetu walitutamkia sisi, wakasema ugwe wakumbombele filombe, utanifanyia kazi ya kulima kashamba kenyeka mahindi ndo waka hapo, nakwambia utakuwa unanipalilia mahindi mimi bibi yako, na we ndio.
akatizuliza nazo akati iwe akakutizomera ngoma akupangira ntchito yalima myaka kamunda kako apo nikutilimirire ngoma ini yako au kuzomereza nani akaleka chikwama, akaleka chikwama, akaleka lishu kwenda moyo wako kupanga yani ni kulimiria tungoma
Akaacha mkoba pale, akaacha mkoba pale, akaacha tamko lake pale. Unatembea maisha yako, fanya biashara, wewe ni wakupalilia tu mahindi tu hapa. Unataka kufanya jambo lolote, wewe ni wakupalilia tu mahindi tu hapa.
kupapanga siko iwe kulimiria tungoma kwa Amen.
Haleluya! Lakini mchana wa leo nataka nitamke tamko kutoka kwa Jehova.
Kama mhanyau unakalika kutoka kwa Yehova.
Upokee nguvu ya kushinda, upokee nguvu ya kukushinda, nguvu ya kutembea. Ulifungwa kamba, kamba zikuachie. Uwe na mwendo wa kwenda, uwe na mwendo wa kutembea. Mafanikio yako yakujilie wewe mama, wewe mafanikio yako yakujilie. Lakini tamko la mbibi, tamko la kale, tamko la Mungu lazima likuachilie.
Oya kuti
Birika la Siloamu kulikuwepo na mtu mmoja alikuwa amekaa sana, amepoza miaka 38, alikaa kwenye birika lile.
kana munthu yumoza akakhala chomene myaka 38 akakhala mabirika iyo
Malaika akitibua maji kwenye lile birika, wengine walienda wakainuka wakapona, lakini yeye alikuwa hana mtu wa kutiwa birikani, wa kumtia, wa kumweka birikani, alikuwa hayupo.
mungelo apopita mmadzi mubirika lila wanyakhe wakaingira wakayamuka wakapona kwene iyo akayavya munthu wakumwikemula wakumuvika wakumuvika mbirika akaya hayupa Bible yo mwanalume kama Yesu Kristo mwana wa Mungu simba
Biblia inasema mwanaume komando, Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, simba wa kabila la Yuda, Nasema nyanyua godoro.
Lako.
Nyanyua godoro. Nyanyua godoro. Piga makofi ya Bwana. Aliposikia lile neno akasimama, akanyanyua godoro, akaanza kutembea.
Hapo kapulika lizu. Akamirira. Akakwenda.
Hata leo ukisikia neno hapa la kutamkiwa, kutabiriwa mwaka mpya mpaka Januari nyingine, wewe usianze kusema sina mtu akunitia birikani, sina mtu akunipa mtaji.
Awa yaona. Kapulika lizu. Wasululikisha. Mpaka Januari inyake. Iwe kuti nilibe munthu akuni nilibe munthu akuni iwe kola lizu.
Wewe shika neno, tembea na neno.
Tena lizu.
Iko fedha, iko baraka, wako watoto, iko nguvu, uko hai, iko afya.
Kuna ndalama kuna vitumbiko, kuna wana, kuna mkombozi, kuna afya vyose viliomo.
Piga makofi namna hii.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Wangapi wananielewa?
Walinga wapulikisha.
Sikiza nikwambie.
Pulikisha nuphalire.
Siku moja nataka nikupe vitu hivi ndio nimemaliza.
Amina.
Siku moja
Dazilimoza
nikakutana na dada Ujo.
kasangana na mkuru huyo hapo.
Nikakutana na dada huyu anaabudu kwa nabii mmoja.
Kasangana na huyo akapempheranga kwa mneneri umoza.
Nikamwambia hivi,
Akamphalira kuti
wewe umefungwa
iwe wakakika
na hata ukiolewa huwezi kuzaa kwa sababu kuzimu wamekukumbatia.
apa ungatengwa ungababa yai chifukwa vilango wakutomerera chilichonse hapo vipa mavere vipa.
Kila kitu, uzao wameiba, maziwa wameiba. Akasema niache, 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 niache.
Nileke, nileke, nileke.
Umuulize, mpe maiki.
Mfumbe eka.
Baada ya kuondoka lile neno, umekaa nalo miaka mingapi na kuhukumu?
Miaka 7.
Miaka mingapi?
7.
Mwambie tena.
Miaka 7.
Ulizaa hukuzaa? Mwambie wote na wanje wasikie kule.
Kipindi hicho sikuzaa. Ila nilipokutana na baba ndio nikazaa.
Jamani, miaka 7 hakuzaa, lakini siku moja akakumbuka lile neno.
Nilikutana na Doka.
Doka yuko wapi?
Akasema kwa baba yangu Fumbo wanafunguliwa tena wanazaa. Mimi nikasema mimi naogopa, maana kuna siku aliwahi niambia, nilimkatalia, mimi naogopa kwenda, akasema twende tu.
Ongeza sauti, ongeza sauti, wewe ni mwinjilisti.
Amina.
Mwambie watu Bwana Yesu asifiwe kwanza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kweli nilikutana na baba miaka 7 ya nyuma imepita. Lakini wakati nasumbuliwa nikakutana na Doka, akanipa ushuhuda wa madhabahu hii. Baadaye aliponielekeza nikavuta kumbukumbu. Yule mchungaji aliwahi niambia matatizo yangu. Ila niliwahi kataa. Doka akasema twende tu kwa baba. Mimi naogopa, twende tu. Lakini nilipofika hapa kweli nikapokea uponyaji. Amina.
Una mtoto gani?
Wa kiume.
Haleluya!
Amen.
Mshangilie Yesu tena na tena. Yaani lile neno pamoja kwamba yani nilikataa, lakini nikaimba miaka 7.
Napakalikana. Kweli likakaa 7.
Kwa hata kama ukaliacha chini, lakini bado lile neno litakuhukumu.
Kama ungalileka pasi, kweli pia lizhu likuya mkati mwako.
Hebu siache neno la madhabahuni.
Ungalilekanga lizhu la madhabahu yayi.
Mtu anaenda kwa mganga.
Munthu atakung'anga.
Akifika kwa mganga anaambiwa hivi, nimeona shida yako.
Parafika kung'anga, waphalirika kuti kuona masuzgo yako.
Nimeona shida yako.
Kuona suzgo lako.
Wamerudia hapo chini hapo.
Wawerera hapo pasika.
Wameshika mikuki ya moto.
Wakola na mikondo ya moto. Iwe nifwire.
Nisaidie! Nisaidie!
Nifwire.
Hapo umefika, hapo umefika, hapo umefika.
Hapa wafika.
Anaamini maneno ya mganga, lakini ni uongo.
Akugomeza maji ya ng'anga. Kweli mlandu ni utesi huo.
Sasa leo unashindwa kuamini neno la Mungu.
Kwa hiyo kukana kugomeza maji ya shuta.
Punga mkono wako namna hii.
Amina.
Wangapi wanaamini leo wanaondoka na neno la kinabii?
Walinga wagomeza mwana
Ulikuwa usome shule na uli kusoma shule. Uliibiwa watoto, leo watoto wale wanarudishiwa.
Amina.
Ulikuwa unanyonyesha, kuanzia leo peki hamna tena.
Yes.
Ulikuwa umeibiwa fedha, jina lako walilipeleka kuzimu, walilijadili kikao cha kwanza, cha pili, cha tatu, leo wanarudisha.
Amen.
Tusimame mahali.